Sana kwa kuendelea kuwa nasi. Tuangazie taarifa nyingine ambapo katibu mkuu wa chama cha Jubilee Raphael Tuju amethibitisha kwamba kuna mpango wa chama hicho kuungana na ODM kwa ajili ya uchaguzi mkuu ujao. Tuju anasema kwamba siku chache zijazo vyama hivyo viwili vitaweka sahihi makubaliano hayo huku vikilenga kuteua mgombea mmoja wa urais kwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Nicholas Wambua anaarifu.
Mwaka mmoja uliopita kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka alitia sahihi makubaliano ya Wiper na chama cha Jubilee. Miezi 13 kabla ya uchaguzi mkuu, katibu mkuu wa Jubilee Raphael Tuju anasema kuna dalili ya mshikamano kati ya Jubilee na ODM.
What we are now doing is to be able to formalize the relationship between ODM and Jubilee in terms of creating an alliance that would be good for this country.
Tuju anasema nia ya vyama hivi ni mipango ya kabla ya uchaguzi mkuu na baada ya uchaguzi huo.
Then we should have one presidential candidate for Jubilee and ODM.
ODM ina makubaliano na chama cha ANC, Wiper na Ford Kenya. Juhudi za kufufua NASA zimegonga mwamba, Kalonzo na Raila wakikinzana wazi kuhusu uchaguzi mkuu ujao.
I will be the most stupid fellow on the earth to go and support the third time a presidential candidate, all right, without a measure of reciprocity.
Mimi sijatangaza, bado naanza kutetemeka, naanza kubwekabweka. Subiri bwana, mambo bado.
Chama cha KANU chini ya Seneta Gideon Moi kiliingia kwenye makubaliano na Jubilee kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2017. Kwa sasa KANU ipo chini ya One Kenya Alliance pamoja na Wiper, ANC na Ford Kenya.
We are looking forward into a bigger coalition, which may also include ODM. And as the president has urged all the leaders in NASA and in the country, we need to make the country greater than ourselves.
Na huku vyama hivi vikiendelea kupambana na miungano itakayowafaidi, upande mwingine naibu rais William Ruto tayari amejipanga tayari kwa uchaguzi mkuu ujao chini ya chama cha UDA. Nicholas Wambua, KTN News, Nairobi.
Kutoweka kwake Mwenda Mbijiwe ambaye ni